Yesu eleki nyonso, kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na nguya nyonso, kombo kitoko tika na yembela yo. Oh, oh, oh. Yeah. Christmas na New Year, waimbaji waliepa kanisa, walikuwa bado wana enjoy zile mabata, zile tips ambazo walikuwa wamepiga. Praise and worship imefanywa na baraza la wazee, lakini tungetaka tuambie waimbaji mwaka huu 2024 huo mchezo uishi, maana ukifanyika tena tutafungula band ya wapapa mwa kanisa. Mzee Kasemuka ataimba tenor, Papa Israel ataimba alto, Delphin na Boni wataimba soprano. Mnajua mtakuwa conducteur ni Papa Ezra, na president wa band tutamwita mchungaji Jeremiah akuja ongoze kwa haya. Papi Bisisi, ba Claude Okito, Baba Biradi, wale wote watakuwa backup. Na tutaipea jina, sijui itakuwa ni sauti, sijui kama ni sauti gani. Nafikiria tutaipea jina gani?
Amen.
Kama ni sauti ndani ya jangwa ama ni sauti ya dhahabu. Amen, amen. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa kibali kusimama tena hapa. Asante Mungu kwa sote tuko wazima. Na baraza asante kwa kutuamini na kupia tena madhabahu. Mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa na mchungaji Mordekai hapa. Ametufunza somo. Ilikuwa ni seminar, ni almost 1 week. Katika scale mtiririko package ya mafundisho yake alijaribu kurudilia kitu kimoja ambacho waliweka mkazo kusema kwamba vile tunaishi, yale tunaishi, the way we are ni matokeo ya fikra zetu. Sio kama mnakumbuka. Ni kwamba ukijitazama, ukijicontrol, ukirudisha sinema yako nyuma, utagundua kwamba yale yote tunaishi kwa sasa, which means present yetu inatokana na fikra zetu, ikimaanisha future ama leo imeundwa na jana, leo inaunda kesho, which means kama umezubaa jana, maisha ya leo yanazubaa. Kama umetia bidii jana, maisha ya leo itakuwa na bidii. Kama ulikuwa mzembe jana, leo naishi uzembe. Kama ulikuwa wa mchezo mchezo, maisha ya leo yako inakuwa ya mchezo. Kama ulikuwa mwizi, matokeo yataonekana leo. Kama umeua mtu, damu yake utaishi leo. Kama ulikuwa msharati, chochote ulifanya kinaleta matokeo. What you think become. Hao ni Waingereza. Sometimes jinsi tunafikiria yanatokea. Kwa mfano, watu wawili wanaweza kuwa wanalala, anaweza kuwa bibi na bwana ama watu tu wawili.
Utasikia hapo juu ganga. Mtu mmoja atasema katika jina la Yesu, shinda pepo, mchawi ushinde. Wewe unaingia, akili itambeba katika ulimwengu mwingine, akifikiri leo nimeonana na nani, nimesalimia nani. Unaona, woga inakubeba, akili inaunda kitu na inaweza kuunda jina ya mtu kwa kichwa yako. Amen, amen. Fulani fulani umeunda tu, umeunda sio, lakini umeunda. Usishangae uamke mkutanane na huyo mtu. Kuna wengine utasikia kwa kukosa utaratibu na hekima, nimekuleta leo, nimekuleta leo, ushinde, ukome, hautaniweza. Kile umefikiria kinaishi. Sio kwamba ni mchawi, anaweza kuwa mchawi, lakini akili yako imekubeba ukamuona na kuambia sababu umefikiria hiyo, ukiamuka siku haitaishi, mtakutana na huyo mtu. Yeye hajui nini inaendelea. Mwingine atasema kama ni wachawi, ewa wachawi, mimi sina biashara na wao, na lala nikiamini kuna Mungu mkubwa dhidi ya wachawi, wacha wazurure, wakichoka wataenda. Naweka blanketi yake anajilalia. One situation watu wana experience different. Kila unafikiri kinaishi. Ulimwengu wa roho una nguvu, una power ya kudhibiti ulimwengu wa mwili. Decision ikichukuliwa ulimwengu wa roho, utaishi, lazima itokee katika ulimwengu wa mwili. Tulikuwa na 12 jours marathon ya nini? Ya maombi hapo. Tulikuwa na somo kubwa sana ambayo ilikuwa ni prophecy ya 2024, ilikuwa very powerful, ikisema kuna tumaini ndani ya mwamba, na tukasoma verse katika Kutoka 17:6 inasema nini? Mungu anaambia Musa, usiogope, mimi Mungu nitasimama mbele yako. Huko juu kuna mlima. Kiswahili nyingine nasema kuna jabali. Kiswahili na nyingine nasema kuna mwamba. Sababu taifa wanakosa maji na wamekusumbua, utapiga mwamba, maji yatoke. Nataka unisikie mzuri. Tutazungumza katika parenthesi fulani, package tofauti, ili tusanye tujifunze kitu leo. Biblia inasema Musa akaita wazee because hakutaka kupiga, alijua maji yatatoka, lakini alitaka watu waone, washuhudie kile Mungu atafanya. Akaita wazee, mkuje, mkuje, Musa alisumbua sana, maji itatoka. Alipiga mwamba, maji yakatoka, na yalipotoka sikukua, lakini kile naamini taifa ilikuwa na kiu ya maji. Walipopata, nadhani walishangilia, wakasema, Musa, wewe ni wa hatari sana, Mungu wako ni wa nguvu, hakuna mwingine kama yeye ambaye alitupea maji wakati tulihitaji. Amen, amen. Musa hakuwa na woga, maana alikuwa karibu na Mungu, maana Mungu mwenyewe alikuwa akitenda ndani yake, na kile atasema ni lazima kifanyike. Amen. Tusimame tusome Biblia yetu, Yohana 1:1, Injili ya Yohana 1:1. Wasomaji mzuri atusomee
Yohana sura 1:1. Yohana sura 1:1, Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo nasoma.
mpaka 5.
Hapo Mose
Hapo Pole pole. Hapo mwanzo, hapo zero, palikuwa na neno.
Kulikuwako neno,
Twende.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa neno.
wala pasipo yeye
Bila neno
hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen.
hakuna kitu kilichofanyika, ikimaanisha kila kitu ambacho ni uumbaji tunaoona ulimwenguni ilifanyika kwa neno.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani ya neno ndimo mlikuwa uzima.
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Uzima ulikuwa ni nuru ya watu, ya ulimwengu.
nayo nuru yang'aa gizani,
Nuru inang'aa gizani,
wala giza halikuiweza. Amen.
giza halikuiweza. Amen. Tuchape makofi na tukae. Hapo mwanzo palikuwa neno. Ukisoma Yohana yote, Injili ya Yohana uisome yote, utaona kwamba mwandishi ama kitabu mzima inajaribu kupresent Yesu kama neno. Yeye ni neno. Injili ya Yohana yote inampresent Yesu kama Masia, inampresent kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu ambaye Mungu alituma kwetu kwa kazi mbili kulingana na Injili ya Yohana. Moja, adhihirishe Mungu kwetu. Adhihirishe Mungu kwetu. Kudhihirisha ni kuweka wazi. Sijui Kiswahili. Ni kutangaza. Ni kama mfano kijana akitaka kuoa, wanamletea wasichana tano, wanawafunika, wanamwambia chagua bibi yako. So akifunua anaambia watu huyu ndiye bibi yangu, lakini sio hao. Kazi Yesu adhihirishe Mungu duniani, maana Mungu katika ulimwengu, hata kama watu walimwabudu, walimtumikia, wengi wao walikuwa na mpapasa. Yaani unapapasa papasa Mungu ni hauna certificate, hauna uhakika fulani, ni kama style ya kimekaniki ili Mungu aonekane ama ili Mungu atende. Lakini Yesu akatuma, enda unidhihirishe vizuri ulimwenguni. Jambo la pili, alete mwanga ulimwenguni, ikimaanisha kila anayempokea Kristo, kila yeyote anayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tayari ana neno. Amen. Tayari ana neno, na neno ni nani? Ni Yesu. Tayari ana mwanga, tayari ana nguvu ndani yake. Amen, amen. Hatuko leo, tutapanda kiwango kingine cha ukomavu. Somo letu tutajifunza kuhusu kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. There is power in the name of Jesus Christ. Mkifulero ukienda kwetu Lemera, kuna kavlashi kanaitwa Langala, kuna kanisa inaitwa Utemse Pake Langala, hapo ndio source ya Kifulero. Nilipiga simu niwaulize, translate Kifulero inasemaje? Wanasema ni kwamba harimisi mwizina la Yesu, imisi mwizina la Yesu. Waingereza wanasema there is power In the name of Jesus. Waswahili wanasema kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Sio Wabembe, sio wanasemaje? Humu naamini tu Papa Ezra ndiye anajua Kibembe hapa. Utuambie there is power in the name of Jesus mkibembe.
Ule bubasha mjina la Yesu.
Ole bobasha jina la Yesu. Papa, huko Butembo mnamuita aje lugha yenu? Ajui lugha. Twende Burega. Mzee Bonifa hapa atuambie. Amen. Tukienda Burundi wataitranslate the same. Tukienda Kenya, Papa Enoch, kuna vile utazirisha hiyo. Tukienda Kinshasa, Kifaransa itaiongea. Lakini tunazungumza kuhusu nguvu ndani ya jina la Yesu. Na ili tuelewe package, tutaizungumza kwa parenthèse mbili. One, lazima tuelewe nguvu ni nini. Ukisoma dictionary ama ukifanya utafiti, inasema kwamba nguvu ni uwezo fulani, ni mamlaka fulani, ni amri ya kufanya nini, ambayo ina uwezo ya kudhibiti. Hiyo ni Kiswahili. Ina uwezo ya kudhibiti, ina uwezo ya kutawala, ina uwezo ya kufanya ama kutenda kitu chochote kwa wakati wowote. Inaitwa power. Ndio Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa neno, ikisema neno ilikuwa power, ambaye katika neno kila kitu kinaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Tawapa mfano tu. Corona ilikuja, imedhibiti, imetawala ulimwengu mzima. Hata kanisa hatukuingia. Nani alikuja hapo? Hakuna. Na ukiingia polisi itakubeba. Ikimaanisha ni power, ni nguvu ilidhibiti na ikatawala na ikafanya kitu kwa wakati na inatimilika. Amen. Pesa ina power. Money talks. Pesa ina nguvu, maana inaweza ikatawala, inaweza ikadhibiti, inaweza ikaamurisha, inaweza ikafanya chochote kwa wakati wowote. Bongo kweli. Hii makaro tumeiweka hapo ni pesa, ikimaanisha kwamba pesa ina nguvu. Kuna mtu akifika hapa tuambie, mimi nawapa 10 billion Kenya shilling, mbomoe makaro yote, hii kanisa nisongeshe hapo mbele. Itafanyika? Haitafanyika? Itafanyika. Ikimaanisha kwamba ina nguvu ya kudhibiti. Leo mtu aseme, hata aseme kesho Monday hii kanisa tunaibomoa yote yote, kesho ibomolewe, na mwenye atafika hapo kufanya kazi atapewa 5,000. My friend, si watoto wanaenda boarding kesho? Tawaambia utaenda next, twende kwanza wapi? Kuna nini? Kuna pesa. Pesa inasema. Ndio maana katika ndoa nyingi pesa, mwanaume ana nguvu. Maana Yesu alisema mwanaume ni kichwa ndani ya nyumba, kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Hii ni mfano tu. Ukiwa mwanaume ndani ya ndoa na hauna pesa, kama mke wako Yesu Kristo hakuzaliwa ndani yake, Yesu Kristo hakukufa ndani yake, Yesu Kristo hakufufuka ndani yake. Tumefunza hiyo. Ndio mtu Yesu akizaliwa, Akufe, afufuke, huyo mtu ni dhahabu inayong'aa ndani ya Kristo. Unapomuona unaona identity ya Yesu Kristo ndani yake. Kama ana hiyo ukomavu na hauna pesa, hauna kazi, utakuwa na nguvu, maana unaweza mpiga nguvu physical, unaweza mpiga, lakini authority hakuna. Unaweza sema naenda kazi, ipo ti nikute umetoka, utarudi ile poti iko hapo. Kama mke wako ama mume wako Yesu hakuzaliwa ndani yake, hakukufa na hakufufuka. Power. Najaribu kuleta tu mifano, sijasema kwamba hivyo ndivyo ilivyo, lakini mwanaume akiwa na pesa ana nguvu na ana authority na ana neno, atasema ipo ti, nasema itoke hapo. Ndio baba juu ukitoka, madam, mtakula nini? Oh, samaki zile zilikuja ni ngapi? 1000. Unaweka 5,000. Nini nyingine? Oh, watoto shopping 10,000. La. My friend, chochote utasema watafanya, na utaitwa majina zingine hata hujui zilitoka wapi. Toto, chéri, baby, wewe tu. Power. Wachawi wana nguvu, maana wakipiga njama wakuzike kesho, watakuzika. Kama hauna nguvu za Mungu ndani yako, kama hauna Kristo ndani yako, wachawi watasema huyu tunamkula kesho. My friend, watakukula kesho, maana wana nguvu, wana authority, wanapofanya njama na wanatenda. Amen. Nguvu ziko kwa staili nyingi sana. Mtu anaweza kuwa president wa nchi, block leader, supervisor, manager. Mtu akikuwa tu juu yako kidogo tu, ana nguvu kukuzidi, maana anaweza fanya chochote kwa ajili yako. Tunaelewa kidogo? Lakini sasa hatuzungumzii hizo nguvu, maana ni mpeti nguvu, ni nguvu kidogo sana ambazo hazina zipo tu, Wafulani wasema zipo tu na mpa, zipo na kelele kelele. Lakini leo tunazungumza nguvu ndani ya jina la Yesu ambalo ni jina pekee tulilopewa duniani na kuzimu wanapiga saluti. Sasa kama uko mchawi, si mnaendaka kuzimu? Wachawi wako kila mahali, hata sio hata humu tuko na wachawi wanaendaka kuzimu. My friend, nakwambia enda ujaribu kuzimu ukiwa huko ile meeting yenu, sema tu kwa jina la Yesu Kristo, hautarudi. Kwa sababu gani? Umeharibu mission. Hiyo jina ni hatari sana, ni jina très dangereux, très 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 dangereux. Ni jina hiyo jina yaani ni kivuruga. Mtanisamehe kutumia terms zingine zingine, nataka niwaeleweshe kidogo. Ukienda kuzimu useme jina la Yesu Kristo, hautarudi duniani. Ndio unakuta wale watu wamelala, eti alikuwa mzima, tumekuta amekufa mnyumba. Mtu hajakuwa mgonjwa, alikufa aje? Hatujasema kwamba wote wanakufa hivyo ni wachawi, lakini kuna wale wanaenda hivyo, wanaenda wanaambiwa haurudi, siku zako zinafanya nini? Zinaisha, unabaki hapa, mwili unazikwa. Power in the name of Jesus Christ.
Amen.
Nguvu ndani ya jina la Yesu. Nguvu Mungu zikiingia mtu anakuwa kama Mungu, anakuwa na authority, maana kile ataitisha mbingu zitatika na kinafanyika. Amen. Mungu alipoumba ulimwengu akaumba kila kitu, aliumba kila kitu, akaumba Adamu, akamwambia kazi utafanya, pewa majina. Adamu alipata hekima ya kupea kila kitu majina. Si kwamba Adamu ndio alipea majina, lakini ni Mungu ndani ya Adamu ndio alipea nini? Alipea majina. Force za Mungu, nguvu za Mungu ndani ya Adamu ndio zilifanya kazi. Amen. Yes. Tukisoma Waibrania 11:3, msomaji tusomee.
Waebrania 13:3.
11:3.
Hébreux chapitre 11, le verset 3.
Yes.
Biblia inasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu
Kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu
uliumbwa kwa neno la Mungu.
uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ndiyo, hata vitu vinavyoonekana
Vitu vyote tunavyoviona
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kuzungumza kuhusu forces za Mungu ama nguvu za Yesu. Na tulipozungumza nguvu za Mungu na tukaona vile Mungu amemtuma kwetu Yesu Kristo. Na mwanzoni Biblia inasema hiyo neno ni Mungu. Aliyekuja kwetu Yesu ni Mungu ambaye ni nguvu tosha, ambayo katika vyote vimefanya, na yeyote akimpokea anapewa ya mamlaka, anapewa ya freedom, anapewa ya kibali katika maisha yako wakati wowote, katika shida, katika raha unapopitia, usiogope kwamba tuwe free, tutamke tu jina la Yesu Kristo na utaona muujiza. Ndio Biblia inasema kwa imani Mungu ameumba. Kuna kitu kingine tunaongeza hapa kwamba kwa imani, ili neno lifanye kazi, inabidi kuwa imani kwamba huyu Mungu anaweza, because Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika hiyo ya mambo yote ambayo unataka ifanyike. Ni miongoni ya vitu ambavyo haviwezi onekana. So ukijenga imani na uweke neno na utangaze, kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunasema jina la Yesu Kristo pekee ndio nguvu tosha katika maisha yetu, ndio silaha tosha katika maisha yetu ambayo inatuwezesha, ambayo inatutia nguvu katika yote tunayoyatenda bila woga. Amen, amen. Matendo ya Mitume 4:11 inasema kwamba jiwe walilolikataa waasi. Maana mtu anapomkataa Mungu huyo ni mwasi. Yohana 3:16 inasema Mungu akamtuma Yesu kwetu ili Kila atakayemwamini, kila atamwamini. Mtu hata kuforce umwamini Mungu ni kitu iko optional, optional. Iko optional. Unaweza kufuata ama usiwezi. Unaweza kuabudu Mungu ama usiwezi. Lakini inasema kwamba mwishowe madhara yako, matokeo lazima yakuwe kwamba tunapomkataa Mungu, wachawi wanapomkataa Kristo, washerati wanapomkataa Kristo, wenye dhambi wanapomkataa Kristo. Amen. So Kristo amenyakuliwa, amewekwa kuwa jiwe kubwa la pembeni la msingi. Biblia inasema ikimalizia hapo kwamba hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa nalo kama si jina la Yesu. Hakuna. Wafilipi 2:10 nasema ati kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. So neno la Mungu haliwezi fanya kazi ndani yako ikiwa haujijengi vizuri ndani ya Mungu. Itabidi kuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Itabidi uwe best friend, ndio ukitamka neno na uwe na imani, kitu kinafanyika. Petro na Yohana ukitembea hekaluni wakakuta kiwete akiombaomba. Ewa ni nini mbaya? Ewa mimi nakosa msaada. Walitamka tu kwa jina la Yesu Kristo, simama na uende. Kiwete alisimama akasema haleluya, Yesu Kristo ni Bwana. Petro si kwamba alitamka tu jina la Yesu Kristo, maana kuna wale walilitamka halikufanya kitu. Lakini Petro alikuwa na imani ndani ya Yesu. Alikuwa anamjua Kristo, tukisema atafanya, na walisema na kitu imetendeka. Musa hakuwa na uoga, maana Mungu alimwambia usiogope. Amen. Tunasema kwamba jina la Yesu lina nguvu. Usiende na vitunduru, usilibebe na vile unafikiria, usilibebe na vitunduru, maana ukilitumia vibaya litakuangamiza. Ukitumia vibaya jina la Yesu Kristo utakufa. Farao, Musa anamwambia wewe, Mungu anasema hawa watu warudi kwao. Akafanya kikaburi. Me alipigwa pigo, alikubali. Lakini sababu ni shetani achopati. Aliwapata njiani awaangamize. Vituruturu. Lakini kilichompata ni nini? Kilichompata ni nini? Maji walibeba wote. Kuna mtu kwenye Biblia hapo anaitwa Kora. Musa anaambia watu, mnisubiri naenda kuleta sheria. Jamaa akasema, huyu jamaa Musa amegawa. Kwa hiyo tuunde Mungu wetu. Maana huyo Mungu wa Musa, vile Musa ameenda na Mungu. Wakaunda ndama, wakaiabudu kama Mungu. Amen. Musa amerudi. Unajua kilichowakuta? Wale wote waliandamana na huyo jamaa. Biblia inasema udongo ulipasuka, wote walifunikwa. So attention. Attention. Herode anaambiwa mfalme Farisi wa amri amezaliwa kichwa ngumu kitunguu, anatoa amri na yeye muue watoto vijana wote kwa hiyo nchi. Walikufa, watakufa, walikufa. Ni lazima Yesu Kristo akufuke, yaani ni lazima uchome na ungae kama dhahabu. Mungu akikuona, wanaona Mungu mwenyewe ndani ya maisha yako, wanaona Mungu ndani ya biashara zako, wanaona Mungu ndani ya familia yako, wanaona Mungu ndani ya mavazi zako, wanaona Mungu ndani ya mwenendo. Lazima Mungu adhihirike kwako. Ndio tumefunzwa identity. Utakuwa tu tofauti unapokuwa na wale wengine ambao hawampendi Kristo. Amen, amen. Hii ni 2024, 2024 na Yesu Kristo. Tunataka tudhibiti huu mwaka, tunataka tuipossess, tunataka tuitawale, maana tuna nguvu juu ya nguvu zote, ambaye ni jina la Yesu Kristo, ambaye tuna uwezo ndani ya Kristo. Vyote tutaomba tutapewa. Amen. Yeremia 29:11. Mungu anaambia wana wa Israeli, msiogope, mimi ndio nimewapenda nikawachagua. Sasa leo Mungu azungumzi na wale wa jamaa, anazungumza na nani? Na sisi ambao tulifanya nini? Tumempokea Kristo. Amen. Anasema nini? Msiogope, mawazo yangu mimi Mungu kwenu ni mawazo mazuri, mema sana, tena ya amani. Amen. Tena yenye tumaini. Tukapewa freedom. Wakati wowote ukimuita anasema nitaitika. Ukimtafuta ataonekana. Ukilia baba nione ataonekana. Baba, tuko na freedom, tuko na power, tuko na Jesus. Linashinda majina yote. Tusiwe na uoga. 2024 tunataka tuitawale. Tawala maisha yako na jina la Yesu. Tawala kazi yako na jina la Yesu Kristo. Tawala ndoa yako na jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kanisa la Ebeneza ni kanisa nzuri sana. Tunapewa historia kwamba limetokea kuanzia 1990 wakati kambi imeanza 1993 huko. Miongoni mwa makanisa hapa kama hii ni kanisa ya zamani sana. Na hii kanisa ina mrefu na watu wa nguvu, ina watu wenye vipaji, ina watu wenye heshima, ina sifa zake zote. Kila siku hapa kuna watu wa njia woga. Biblia azilalaki huko Mombasa, zinalalanga hapo. Hiyo Biblia wachawi watakutoa hapo wameweka chini, na hiyo Biblia iko hapo, ndio ujue kwamba uko zero, ujue kwamba uko zero. So ili muujiza, ili nguvu zifanyike, zitendeke ndani yako, inabidi uwe na full commitment ndani ya Mungu ndio upate nguvu. Amen. Ndio upate nguvu. Bila hivyo utasema kwa jina la Yesu mapepo toka. Hatutatoka. Tutakubeba. Sasa uko na nguvu sana, authority hakuna. Amen. Hakuna authority. Lakini nasema Mungu anatangaza 2024, tuamuke, tuamuke, tusimame na tuamini Kristo kuwa tegemeo la mwisho katika mambo yetu yote, na tunaamini atatenda, atatenda. Amen, amen. Tusimame na tuombe. Tutaambia Mungu, Ambia Mungu 2024. Maana Biblia inasema wote waliompokea Kristo wamefanywa kuwa viumbe vipya. Ya kale yamefanya nini? Yamekwisha. Tazama amekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ewa, ambia Mungu, mwaka umeisha, nilikuwa mzembe, nilikuwa mvivu, sikusoma Biblia. Someni Biblia, leta Biblia kanisani. Wacha kuacha Biblia nyumbani, leta kanisani. Wamzima wanatembeaga na Qurani. Kwanza wanalipamba hiyo. Ili kila mtu aione ni identity inamdhihirisha kwamba yeye ni Muslim. Sasa sisi tunajificha, tunasikia aibu ndani ya Kristo ambaye ndio supreme power, nguvu juu ya nguvu zote, mfalme wa wafalme, Baba mwenye nguvu, Jehova. Amen. Siri ya mwisho kiomba. Ukiomba, kuna watu wengine wako na upuuzi fulani akiomba. Wanatumia tu jina la Mungu. Mungu Baba, Mungu wewe ni Mwenyezi Mungu. Mungu nitendee, fanya, fanya, fanya. Amen. Ile maombi haiendi mahali. Unaona nini? Haina Jesus Christ ndani yake. Unanielewa hiyo? Esi, mnaelewa hiyo? Maombi bila Yesu, kama hamna Yesu, hata umefunga, hata uliomba zaidi, hata umelia, ni zero. Wafaransa wanasema tout nombre multiplié par zéro égale zéro. 10,000 times zero equals zero. Amen. Ndio maana ukiomba tangaza, ona kwanza Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ni kwa mambo mengine. Mungu Baba, Mungu ana majina mengi. Tumia jina katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Weka maombi yako, weka mahitaji yako. Hata ukiomba Baba katika jina la Yesu, hata Yesu kwenye iko atasikiza Baba, angalia rafiki yangu anakutafuta, tenda jambo katika maisha yake. My friend, usisahau Yesu katika maombi, ndio password ya kubeba wapi mbinguni. Mitume wanamuuliza Yesu, sasa umesema unaenda kwa Baba, sasa sisi njia iko wapi? Njia iko wapi? Akamwambia nini? Mimi ndio njia ya kweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba kama hajapita kwa nani? Kwa Yesu. Amen. Hata Mungu akaweka nyundo goma pa, anasema chochote mtafanya.